Fanya kitu ambacho ni kama amegundua. Unajua mama, ukiachilia mambo ya urais alionao na nini, lakini kazi nyingine ya mama ni kuona sehemu yenye mapungufu kwa watoto wake. Kwa miaka mingi sana umekuwa unatajwa mziki, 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 na wengine ni kwa sababu ya dharau tu. Unakuta ni kimtu kinafanya kazi TRA kinalipwa 700,000 ama benki kinalipwa 400,000, ni kitela tu. Unaposema mimi ni mcheza filamu mwigizaji, kinaona ni grupu la watu walioshindwa kila kitu, hakijui tunaingiza shingapi, tunaishije. Kwa hiyo unaangalia, kwa hii ni kada ambayo ilikuwa imebezwa sana, na utaona wakati mwingi watu wanasema mziki, bongo flavor nini, wanatubeza. Mama ukiacha urais alionao kama mama, nimesema kazi yake nyingine ni kuona na kugundua. Mama amegundua kwamba hii tasnia inabezwa, lakini ni tasnia ambayo ina produce ajira nyingi kwenye taifa hili kuliko kada yoyote. Huwezi kufananisha leo wanajeshi na waigizaji, waigizaji wako wengi. Huwezi kufananisha kada yoyote hiyo. Bongo Flava unaweza kuimba wewe na maiki yako kama hii, lakini mimi nikitengeneza series natengeneza na watu 120, 150, 200 nikitengeneza series. This time nazungumza na wewe, mimi nina project ambayo naenda kufanya na watu 4,000. Watu 4,000 naenda kufanya nao. Kwa hiyo utaona hii ni kada ambayo mama ameikumbuka. Kwa hiyo sisi bila kujali tofauti zetu, itikadi zetu za kidini, za kisiasa, leo tumekutana kusema mama asante, kwa sababu kwa mara ya kwanza Tanzania ndio rais wa kwanza kuona kwamba hii kada inahitaji kujifunza. Mama anachotaka ni kutujengea uwezo, tukaongeze weledi, tukakutane na wenzetu walio advance kwa ajili ya manufaa ya taifa letu na tasnia yetu kwa ujumla.
Kwa wale ambao wataweka issue hii na mambo ya kisiasa, sababu tunaelekea kwenye kampeni na vitu kama hivyo, una lipi la kuambia?
Bahati nzuri wewe mimi unanijua, mimi unionage kwenye mambo ya siasa wala ya nini, kwa sababu sio michongo yangu. Yaani sio michongo yangu. Umeelewa? Kwa sababu mimi what I believe ni kwamba siasa ni michongo kama michongo mingine. Kama mimi nivyo na michongo yangu na wao huo ndio mchongo wao. Mimi nimekuja kusema asante. Sasa ukiona mtu anasema hiki ambacho mama amekifanya kwa tasnia, na mimi ni kiongozi, mimi ni msemaji wa Chama cha Waigizaji Tanzania. Mtu akija akasema hiki kitu kina siasa, huyu mtu ni mpumbavu kama wapumbavu wengine. Anatakiwa apuuzwe. Akiwa karibu, hata ukimpa kofi moja linaweza kumsaidia kumuinua kwamba acha upuuzi. Lakini hili jambo halina siasa. Hiki sio kipindi cha kampeni. Je, nikuulizeni swali. Hivi wakati wote tangu mama ameingia madarakani wakulima hawaombi mbolea? Ni kampeni zile? Hamuombi barabara? Maka nyinyi ni waandishi mnaripoti kila siku tunaona barabara zile ni kampeni. Kwa nini wakulima wanaomba mbolea watu hawasemi hizo ni kampeni na mama anawapa? Kwa nini watu wanasema mama barabara hii haijajengwa, mama anajenga, hawasemi hii ni kampeni? Ila sisi tukipata fursa kama hii ya mama kutusaidia kama tasnia, na hapa mama hasaidii mtu, mama anasaidia industry, watu wataona hii ni kampeni. Hao ni wenda wazimu tu, ni wenda wazimu tu ambao wanatakiwa kuelimishwa. Wasipoelimika wapuuzwe. Lakini hili sio jambo la kampeni, na ni vile tu siwezi kutaja, lakini hata pale kwenye uliotuona meza kuu tuna itikadi tofauti tofauti, kila mtu ana chama chake pale, sio watu wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hili jambo halilengi watu wa Chama cha Mapinduzi, sio dhima ya mama. Mama amelenga tasnia ya filamu ambayo tuko sisi wote bila kujali vyama vyetu. Kwa hiyo hakuna mahali mama hapa analeta kampeni, mimi sijaona.
Sawa sawa, Jimmy, by the way mimi nilipenda kufahamu endapo wewe ukiwa ni miongoni mwa wasanii ambao watakaochaguliwa kwenda kwenye tour hiyo ya Mama Royal Tour kwa ajili ya kuitangaza filamu ya tasnia ya filamu nchini Tanzania, tuambie wewe binafsi ni kitu gani ambacho pengine utakifanya na itakuwa kama fundisho na funzo kwa wasanii wengine ili watakapopata nafasi wasije wakachezea.
Nitakuwa bize sana kwanza. Mimi kama nitaenda hiyo safari nitakuwa bize sana huko kuhakikisha nagundua wenzetu wanatuzidi nini, ili tujue. Unajua bahati nzuri mimi najua tulikotoka na hii tasnia tulipo, na angalau sasa naanza kujifunza tunakotakiwa kuelekea. Na ndicho mama anachokifanya. Kuna watu kwenye tasnia yetu hawajui tulikotoka, hawajui tulipo na hawawezi kujua tunaelekea wapi. Lakini mimi kwa miaka 23 niliyohudumu kwenye hii tasnia ninaelewa angalau tulitoka wapi, tuko wapi, najua tunatakiwa kwenda wapi, lakini vipi tutafika, ndicho hiki ambacho mama amekileta. Kwa hiyo mimi kama nitapata fursa ya kwenda, kwanza nitajifunza ni kwa namna gani naweza kusaidia tasnia ya filamu Tanzania kukua, kupiga hatua. Wenzetu wanafanya nini? Wanazingatiaje tamaduni zao Ili mimi ni pesti nione tamaduni zetu tutazingatia vipi. Matumizi yao ya lugha yakoje? Sisi lugha yetu inawezaje kutusaidia kwenda mbele? Kwa sababu unajua kumekuwa na dhana watu wanadhani ukiwa mwigizaji unatakiwa unaongea Kiingereza. No, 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 no. Kiingereza ni lugha tu. Ukienda Bollywood leo watu wanaigiza kwa Kihindi. Hakuna mtu anaongea Kiingereza, watu wanaongea Kihindi. Na wamefanya vizuri kwenye soko la filamu duniani. Ukienda China watu wanaigiza kwa Kichina. Kwa hiyo Wakorea wanaigiza Kikorea. Sisi wa Tanzania ndio unakuwa na filamu yako, badala ya kuita Karibu Tandale unaita I think I am in Tandale. Haya ni mambo ya kipuuzi ambayo tunatakiwa kujifunza kwa wenzetu. Kwa nini mtu ameweza kwa Kikorea kuifikia dunia? Kwa nini sisi tusiifikie dunia kwa Kiswahili? Je, tunatakiwa kufanya nini? Tushirikishe Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, tushirikishe wakufunzi wakubwa kama wakina Joram Nkumbi, watufundishe Kiswahili kizuri, ili kwa Kiswahili hicho tuone ni namna gani tunaweza kufikia malengo.
Sawa, kumekuwa pia na lawama kwa wasanii wenzenu wa filamu. Kuna baadhi wanasema mnawabagua sana kwenye haya matukio, mnachaguana wenyewe. Hiyo haiwezi kawa sababu ya kuwavunjeni nguvu kwenye harakati zenu?
Kama tukio lipi? Kwa sababu hili la huku kwenda Ulaya na mama wanachagua serikali. Sasa sisi tutakuchagua aje wewe na safari ni ya serikali? Huo si ndio wenda wazimu nao usema? Aise, ngoja nikwambie kitu, lawama haziepukiki kila mahali. Wewe ukienda jeshini leo ambako kuna vingola, kuna mabomu ya kung'ata na unasikia kuna mwanajeshi kampa mimba mwanajeshi mwenzake. Lawama kila mahali zipo. Huwezi kuziepuka. Hata pale Manara TV mlipo pana lawama. Nenda pale Kalima Story umsikie Roja anavyomlaumu mwenzake. Kwa hiyo kila mahali kuna lawama. Lawama ni kitu ambacho huwezi kukiepuka, hasa kwenye riziki. Kwa sababu hii sisi tunaigiza, lakini uigizaji ni sehemu ya kutafutia riziki. Utakutana tu na mtu ambaye yani yeye anaona kwa sababu yeye hapati mkate sawa sawa na wewe, atakutafutia tu lawama. Kama leo tumeita watu wote waje kwenye press ya kusema mama asante. Tumetuma kwenye magrupu yao yote ya wasanii. Umeona waliokuja wamekuja. Sasa mtu ulitaka umheshimu vipi? Yaani anakulaumu kwa lipi? Mimi nafikiri tupuuze hayo mambo mengine. Jambo la msingi ni kwamba mama ameamua kuhuisha tasnia ya filamu. Tunakwenda kujifunza, watakao kwenda sisi tutawabariki. Tutawabariki na hatutakubali mpuuzi yoyote ahoji kwa nini fulani amekwenda. Tutakufukuza kwenye hii tasnia yetu ukaigize na bibi yako kwenu. Tutakufukuza tu. So mamlaka ya kukufanya usiigize sisi kwa taasisi yetu tunayo. Na mimi ni kiongozi. Kwa tutakuondoa tu bana, wewe hutufai, kaa kule. Hatutaki migogoro. Mama anataka kutuvusha. Anayetaka kugombana na sisi ama na tamko la mama atagombana na hii tasnia. Yes.
Leo na kwenye comment yako kwenye moja ya post, nadhani ni kama sio ya Shilole, ni kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kati ya Shilole na aliyekuwa mume wake Romi 3D.
Brother, ngoja nikwambie kitu.
Imekugusa sana.
Katika maisha unajua vijana wengi wanaferi kwa sababu katika maisha brother, na nyinyi nawaambieni, wengine nyinyi ni wadogo zangu, wengine mko tunaweza kwenda sawa draw. Usikubali mke wako analeta mkate mkubwa nyumbani kuliko wewe. Usikubali hicho kitu. Ukiwa mwanaume, hata kama mke wako anakuzidi uchumi, usihesabu hela ya mke wako kuwa hela ya familia. Kwa kuiweka kwenye matumizi yako, umekwisha. Umekwisha. Mke wako anakuzidi uchumi, wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wewe utamhudumia kwenda saluni, utalipa karo za watoto, utalipa kila kitu nyumbani. Ndiyo kazi ya mwanaume ambayo Mungu alimleta duniani. Hawa vijana wanakutana na hizi kasumba kasumba hizi za wanawake, mara umeachwa, mara mke wako kamkisi pedeshe, kafanya nini, kwa sababu hawatimizi wajibu wao wa msingi, hawatunzi familia. Mtu anatamani hela za mkewe ziwe zake. Wewe mwanaume mzima na akili zako, wewe una uwezo kutoka hapa mke wako kisa ana nyumba ukaenda kukaa kwa mkeo? Ungezaliwa mama basi tukukamie tukushone wauni. Ungezaliwa mama. Kwa hiyo mimi niwaombe sana vijana wenzangu, hakikisheni mnahudumia familia zenu. Hii inaweza kuwa ni kiki. Kama ni kiki, jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama sio kiki, mimi nampongeza Shilole kwa sababu anatuma message kwamba vijana, katafuteni hela mtutunze. Kazi ya mwanaume ni kutunza mwanamke. Full stop. Sasa mtaachwa na mkienda popote hampati haki. Wewe tunataka mali, tunataka nini? Mali wewe unajua mimi nilifunguaje migawa yangu? Kwa hiyo
Sawa. Jimmy, kile ambacho Romi amekifanya kwa kuweza kuandika ule ujumbe Instagram, baadhi ya watu kuona wewe ni mtoto wa kiume. Je, kwa kiwanaume yuko sahihi au atakuwa ametuvunjia heshima watoto wa kiume?
amerusha taulo. Yaani Romi amerusha taulo. Yaani unajua ni mtu ambaye sina cha kufanya.
Nitafanya nini? Nilipofika ni mwisho. Kwa hiyo alichokifanya Romi amefanya alichotakiwa kufanya. Kwa sababu hana yule mama ni tajiri unajua. Kwa hiyo yule mama anaamua awe na nani lini wakati gani, akukisi lini wapi, bila kujali nyumbani amemwacha Romi. Kwa hiyo mimi nafikiri alichokifanya yule bwana hajatuvunjia heshima, ila ameongea kinyonge sana, yani amerusha, amekubali mapambano kwamba ameshindwa.
Wewe unaona yuko sawa kwa sababu anasema anamwachia mwenzie kijiti, ameshindwa kulipambania penzi lake.
Of course aliposema anamwachia kijiti maana yake ni mtu wa aina yake, sio mtu yeyote kama mimi. Wewe unaweza kuniachia niga kama mimi kijiti namna hiyo? Kwa sababu mimi nataka mwanamke wangu afuate amri zangu. Mimi siwezi kuishi na mwanamke ambaye una njovege na wewe ujovege. Haiwezekani. Utakula kofi tu. Yaani mimi niseme na wewe unasema, wewe unaongea vitu gani? Sasa wako wanaume ambao wanataka kutunzwa na wanawake ambao mwanamke akisema, yaani kuna wakati hata mama yako mzazi anaweza kukwambia mwanangu nisaidie hiki, ngoja nimuulize Shilole. Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo vinapelekea hawa vijana kunyanyasika. Kwa hiyo alichokifanya yule bwana cha kumwachia gurudumu maana yake ni Romi type. Anazungumza na Romi type, sio sisi. Romi type, watu wa aina hiyo ambayo mama utafungua mgahawa mchana nitakuja kula, jioni mama nitakwambia mama kajinsi kameisha. Mimi siwezi kufanya hizo vitu niga. Yaani siwezi.
Hata iweje.
Ah, iwezekani. Yeye unajua, ngoja nikwambie, ili ulelewe na mwanamke, mwanaume unatakiwa umeshindwa kila siku, ushawahi kuwa mlinzi, ikashindikana, ushauza maji Magomeni pale kwenye daladala, ushafanya kazi zote imeshindikana. Sasa mama basi nilee. Wewe hujajaribu hata kulinda, hujajaribu hata kwenda kutembeza maji pale stendi Magomeni, unaenda kukaa kwa mwanamke kwa sababu gani? Kwa hiyo wanavuna wanachopanda, and the Bible says utavuna ulichopanda. Kama ni kiki bado iwape funzo kwamba unaweza kuachwa muda wowote. Mwanamke mwenye hela tajiri kama Shilole, swala la kukuacha sio jambo ambalo hata anaulizana sana na akili yake. Ni akiota tu hata ndoto umemkaba, akiamka anakwambia nenda kwenu, nataka mwingine. Kwa hiyo mimi nampongeza Shilole.
Unamshauri nini kijana ambaye amekabidhiwa kijiti aendeleze gurudumu? Nini anatakiwa kukifanya?
Huyo ni mwehu bwana, ana akili kabisa. Huyo aliyekabidhiwa kijiti aendeshe gurudumu, huyo akili yake sio nzuri. Vijana wakatafute hela, watunze familia. Full stop. Kila mtu ashinde mechi zake brother. Alichokifanya Harmonize kwa upande wake ni kizuri, kwa sababu kina maslahi. Wewe unafikia Harmonize ameimba zile nyimbo bure kwa unavyoona wewe. Ile ni biashara brother. Anafanya biashara. Hicho chama chao cha Mapinduzi kina jamii kubwa ya watu. Akiweka zile nyimbo zake kwenye platform, wale watu wa Chama cha Mapinduzi wanaomuunga mama mkono wataenda kusikiliza, yeye atapata fedha. Kwa hiyo kila mtu ashinde mechi zake. Yeye huyo bwana anaimba nyimbo za ukombozi za harakati. Umeelewa? Ni nzuri na mimi nazipenda. Ni nzuri mimi nazipenda. Katika nyimbo ninazozipenda kuliko zote ni za kwake. Kwa hiyo vipi na yeye tusemeje? Kwa nini asimbe tu nyimbo za mapenzi, za malavidavi? Waache kupangiana kitu cha kufanya. Kila mtu ana akili yake. Kitu nisichopenda ni wasanii wengine kutaka kufikiria kwa niaba ya wenzao. Kila mtu afikirie jambo lake, afanye kwa upande wake. Alichokifanya Harmonize amefanya kitu kizuri kwa upande wake. Kinaweza kisiwe kizuri kwako. Sio lazima kitu kizuri kwangu mimi kiwe wewe uko na Kalima Story. Inawezekana uendeshaji wa siko na Kalima Story. Umehama. Usha Kalima Story naye alipagi umehama. Anakopa sana. Kwa hiyo ungetamani miradi hayo waendeshe kama nyinyi. Inawezekana? Eti ndugu yangu inawezekana?
Haiwezekani.
We nyie endesheni kimpango wenu, nyie wote ni media, wale wote ni wasanii. Kila mtu ana njia zake za kupita. Manara TV wana njia zao, Kalima Story wana zao, Global wana zao, miradi yao. Kila mtu ashinde mechi zake. Kwa hiyo waliomshambulia Harmonize nao ni wehu kama wehu wengine, wapuuzwe.
Yaani Moze kaka, nataka nijue Moze amekushinda wewe, amekuchukua mashallah mazima, umeshindwa kupambania penzi kaka.
Wewe unavyoona Moses anaweza kunishinda. Sasa Moses ni wakina Romi time. Wewe hujaona juzi, wewe hujaona anti juzi kampa mwanae gari. Yeye kazi yake kumchezesha step tu ule mtoto kama Rose Muhando. Sasa si mwe huyo. Usinifananishe nao watu bwana, mimi nimevuka huko.
Umevuka huko. Sio shida zako.
Nimevuka huko. Sio shida zangu.
Tunashukuru sana kaka kwa muda wako.
Nawashukuru sana ndugu zangu.